Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV popote pale ulipo, moja kwa moja mimi niko maeneo ya Magomeni hapa Dar es Salaam na nimekutana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wanajitayarisha kwenye matayarisho ya mwisho mwisho kabisa, tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia timu yao Simba ikishuka uwanjani kuminyana dhidi ya ASEC Mimosas. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kama kawaida, kaa karibu na Mpenja TV, kila nukta ya jambo utaendelea kulipata hapa. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwanza mtuambie tawi lenu linaitwaje?
Linaitwa Wekundu kwa Mtogole.
Wekundu kwa Mtogole. Majina yako?
Upendo.
Cheo chako kwenye tawi?
Katibu.
Leo mna jambo la kinchi Simba. Vipi kwanza mmejitayarishaje nini kwenda kuipa nguvu timu yenu kuhakikisha napata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Sisi tunaipa timu yetu nguvu kwa kushangilia na kuipata pointi 3. Maana pointi 3 ndio muhimu, sio magoli. Pointi 3.
Na nilikuwa nimezungumza na mashabiki wa Yanga asubuhi na mapema kabisa, wametuma salamu za kuwatakia kila la kheri, wanaoombea mshinde kwa sababu mnapeperusha bendera ya nchi, ushindi wenu ni ushindi wa taifa. Pengine maneno yenu kutoka Yanga haya ninyi mmeyapokeaje?
Sisi hatujapokea vibaya, lakini najua si kweli. Maana siku zote nakwambia adui yako bwana umwambiage mazuri. Adui yako siku zote anamwambiaga mabaya. Kwa kuwa wao wameshindwa, wanataka na sisi tushindwe.
Wewe wanasubiri dakika 90.
Ehe, ndio subira yao.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Baraka, kama vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasim Makwangu.
Kasim, wewe unasemaje mechi ya leo? Kwanza uko tayari?
Mimi kiushabiki kama tawi tuko tayari. Sababu sisi tunaamini Simba kwa rekodi zake walizokuwa nazo huwaga hawafanyagi masiara kipindi kama hichi tulipofikia. Kwa hiyo naamini timu yetu ni nzuri na tutaanza vizuri, tutapata pointi 3 kwa sababu tumetoka kwenye klabu bingwa, sasa hivi tuko katika shirikisho. Mwalimu wetu ameandaa timu, wachezaji wako kitimamu, na kama mlivyoona juzi bosi wetu Mohamed alikuwepo kambini pamoja na watendaji wa Simba kwa ajili ya kutengeneza hamasa tupate ushindi. Ndani ya pichi tumemwachia mwalimu mwenyewe Pablo. Nje ya uwanja tuko mashabiki kama hivi mnavyotuona, vibe kama lote, tuna uhakika wa kupata zaidi ya goli 3. Simba goli 1.
Bana, hatoki mtu.
Leo hatoki mtu kwa Mkapa. Mwanzo mwisho.
Shukrani sana.
Asante sana.
Habari sasa hivi.
Safi bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Hali ya shimu.
Ali, unasemaje ndugu yangu? ASEC yao hapa kwa Mkapa leo na mko tayari kwa ajili ya kwenda uwanjani. Wanatoka leo?
Kwa nini tusitoke?
Wao ASEC wanatoka?
ASEC hawezi kutoka taifa. Taifa hawezi kutoka. Tunataka tuwajulishe watu kwamba Simba tupo vizuri.
Watu wanasema walikuja Jwaneng wakatoka, kama rekodi imeanza kuchafuka hivi.
Ilianza?
Kuchafuka hivi kwenye klabu bingwa, walikuja Jwaneng wakapata alama 3 hapa taifa.
Hatuishi kwa nani yani kwa mambo ya nyuma. Hatuishi kwa historia.
Kwa hiyo leo anapasuka.
Anapasuka bila wasiwasi. Wanayokuja kuzomea waje pale wataondoka na aibu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana kaka, mambo vipi bwana?
Safi brother.
Uko sawa sawa?
Bomba kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ibra Kadabla.
Ibra Kadabra. ASEC Mimosas hawa hapa. Nimewakuta hapa mpo kwenye maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kwenda uwanjani. Wewe unaonaje kwanza mechi ya leo?
Mechi ya leo itakuwa ni ngumu, lakini itakuwa ni nzuri kwa sababu sisi wenyewe tupo fresh, tumejipanga vizuri. Kwa hiyo na wenyewe wajiandae. Wajiandae kwa sababu ukiangalia mimi nina watu pia. Kwa hiyo mambo itakuwa fresh.
Leo mnashinda ngapi?
Sisi kikubwa bana tupate pointi 3. Atuangalie tupate goli moja au mbili. Kikubwa pointi 3.
Shukrani sana.
Asante brother.
Sawa, unaona bidada pia. Sister, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Imelda.
Emelda, wewe unasemaje mechi leo? Hauna hofu?
Sina hofu kabisa, yaani leo ni ushindi tu. Goli 3, pointi 3. Kazi imeisha.
Yaani huna shaka.
Sina wasiwasi, sina shaka kabisa. Nina uhakika na timu yangu, kocha, benchi la ufundi, nimemaliza mimi.
Na ukiangalia hawa ASEC Mimosas wanatoka Ivory Coast, sio waliwahi kutoa wachezaji wakubwa, hilo halikupi hofu?
Hainipi shida. Mtu kwao, asikudanganye mtu.
Kwa hiyo unawaambia nini washabiki wa Simba ambao na wao wanajiandaa kwenda uwanjani?
Nawaambia hivi wasiwe na wasiwasi, wakae uwanjani, wakae kwenye banda umiza, lakini ushindi ni muhimu.
Au sio?
Kama kawaida.
Asante.
Haina shida.
Sawa, bana, hawa ni mashabiki wa Simba. Umesikia kwa uzuri kabisa, wako tayari kwa ajili ya kuelekea uwanjani kwenda kuipatia sapoti timu yao ambayo inawakilisha nchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi inaanza mishale ya saa 10 kamili za jioni, Simba Sports dhidi ya ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast.
Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon. Endelea kuwa karibu na Mpenja TV. Subscribe alafu weka hiyo alama ya notification on ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata zote ambazo tunazisogeza kwako. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo.
Oh, in! Wow.